Kwa watu ambao hawakufahamu,
Ndio.
umeanza kufanya kazi na Zuchu labda mwaka gani? Ulianza naye lini? Wapi? Nani alikukutanisha naye? Ilikuwaje hadi ukaingia kwenye kazi ya bodyguard?
Mimi nimeanza kufanya kazi na Zuchu muda mrefu, kwa sababu ni miaka 5 saizi tuseme. Ni miaka 5 saizi imefika toka nimeanza kufanya kazi naye. Kwa hiyo ni muda mrefu.
Yaani toka Zuchu, kwa Zuchu ulikuwa naye alivyoanza kuingia, alivyosainiwa Wasafi, au ulikuwa unajua naye before?
Hapana, mimi nilikuwa nafanya kazi chini ya Onesmo muda mrefu kidogo before hata bosi wangu mimi hajatambulishwa kuwa msanii rasmi.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuja kutambulishwa 2020, mimi ndo nikawa nimechaguliwa kama kuwa bodyguard wake official.
Okay.
Yeah, ndo mpaka niko naye mpaka leo.
Huwa ukiwa kama ile bodyguard wa msanii labda let's say yuko under label. Huwa unalipwa na label au unalipwa na msanii?
Mimi nalipwa na msanii.
Yeye ndo anakuwa mwajiri wako.
Yes.
Okay.
Mwajiri wako ndo anawajibika kunilipa mimi.
Now, mazingira yako ya kazi yako yanakuwaje? Yanakuwaga yana mpangilio let's say, au inakuwaga tu show imetokea inabidi muende, kwa ina maana haukai sana nyumbani, au wewe nyumbani unakaa muda mwingi?
Kazi yetu ni mara chache sana kuwa na ratiba maalum. Mara nyingi huwa zinatokea dharura kwamba unapigiwa tu simu asubuhi, sasa hivi tunasafiri, haijalishi uko wapi, ulikuwa uko around, ulikuwa uko mbali, lakini huwa haina maandalizi. Muda wote, saa yoyote utakapohitajika unatakiwa uwepo.
Inabidi uwepo.
Kwa hiyo haihitaji kupanga.
Kwa hiyo it's not fixed kwamba unaweza, haikulimit kufanya vitu vyako vingine.
Hapana, hainilimit kufanya vitu vingine, japokuwa kuna muda unafanya kazi masaa mengi,
Unakuwa muda mwingi yani upo kazini.
ya unakuwa upo kazini.
Na huwa hata ikitokea nafasi labda Zuchu amesafiri, let's say ameenda, huwa wewe ndo unasafiri naye.
Ya mara nyingi
Changamoto ya kufanya kazi nje ya uwanja wa nyumbani, yani nje ya Dar es Salaam na Tanzania ni nini?
changamoto ya wenzetu, kila watu unakuta wana utaratibu wao. Kwa hiyo huwa inachukua muda mwingi kuwaelewesha katika utaratibu wewe ambao umeuzoea kufanya kazi. Kwa mfano juzi tulikuwa tuko Nairobi kwenye lieso, walitokea watu kama watano hivi. Msanii wetu ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Wale watu wakawa wanalazimisha kuzuia kuongea na msanii, kitu ambacho sisi tulikuwa hatujamaliza nini kuongea naye.
Kuongea naye. Yaani nyinyi ndo mnazuia kuongea na msanii.
Yani wao walikuwa wanataka kuongea na msanii, lakini muda huo uongozi wote ulikuwepo. Nikamwambia kuongea na msanii ni lazima ufuate nini utaratibu, lakini yule jamaa alichonijibu ni kwamba huku sisi ni kwetu, huo utaratibu subiria ukiwa kwenu.
Utaratibu kwenu.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa vinaumiza kwa sababu ya
Taratibu tofauti, kuwa na utaratibu wa tofauti.
watu tofauti.
Kitu kingine ambacho labda ni changamoto sana kuachana na utaratibu.
Changamoto zipo nyingi, ila changamoto mimi ambayo huwa inanikwaza ni baadhi ya watu yaani kukuchukulia dharau.
Kutokana na kazi yako.
Yes. Unakuta mtu anakuita mbeba pochi. Kwa hiyo hizo kauli zingine zinakuwa zinaumiza.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile uelewa wa watu kuamini kwamba bodyguards pia wanatakiwa waheshimiwe kama kazi zingine.
Kama kazi zingine mtu anakuita mbeba pochi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kauli zingine zinakuwa zinaumiza kwa sababu tunafanya kazi na mwanamke. Yeah.
Ushafanya kazi na msanii mwingine tofauti na Zuchu?
Hapana.
Zuchu ndo wa kwanza.
Ndo wa kwanza, japokuwa nilikuwa nafanya chini ya Onesimo kupitia bosi wetu mkubwa.
Okay.
Yeah, tofauti na hapo sijawahi kufanya na msanii yoyote yule au na mtu yoyote yule, kwa sababu mimi sifanyi kazi klabu wala bar.
Okay.
Yeah.
Ni wewe bodyguard ni umejifunza, yani ni trained au ni tu ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya ukakifanya? Yani utaratibu wa mtu akitaka kuwa bodyguard unakuwa ni nini?
Mimi nilijifunza tukienda ndani pale na cheti cha ulinzi. Nimejifunza Wizara ya Mambo ya Ndani pale.
Okay.
Kwa ya posta.
Posta.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima bodyguard awe amejifunza au kuna bodyguard wengine wanafanya tu kwa sababu wanaweza kufanya?
Sio wote kwamba anaweza kujifunza, ni kila mtu ni kuangalia kwamba mimi hapa nilipofikia natakiwa kuwa na uelewa na vitu vingi zaidi. Yeah.
Lakini asilimia kubwa ya bodyguard ambao wanakuwa wanafanya kazi labda na wasanii labda entities au watu ambao wako professional, wengi wanakuwa ni watu ambao wamepitia mafunzo.
Yeah.
Ni mafunzo gani ambao ni yani mnakuwa mnafundishwa nini mostly?
Wengi wana taaluma. Yaani sana sana ni mafunzo ya utimamu.
Utimamu.
Yeah, unapomaanisha utimamu, unapoingia kazini ni lazima uwe kwanza afya yako iwe iko sawa ili uweze ku control vitu vingine unapokuwa upo kazini.
Okay. Na umemaliza au tunaendelea kutengeneza?
Hii nadhani imeisha.
Okay.
Sorry, bado hii hapa moja.
Majukumu ya bodyguard ni nini? Kwa sababu mostly sisi tunajua bodyguard anamprotect yule mtu wake, mwajiri wake.
Ndio.
Lakini je, kuna majukumu mengine ya nyongeza ambayo sisi Watanzania wengine au watu ambao wanaangalia kipindi hiki hawajui? Nataka kujua wewe unalipwa kwa bodyguard, majukumu yako ni yapi?
Majukumu yangu yote kwanza ni kuhakikisha namsaidia mimi bosi wangu yuko vizuri.
Kuji?
Kuhakikisha namsaidia bosi wangu mimi ninapokuwa eneo langu la kazi kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yoyote. Okay.
Nitahakikisha bosi wangu yuko salama kadiri ya uwezo wangu ninavyofanyaje, ninavyoweza.
Unatakiwa.
Ndio jukumu langu la kwanza hilo. Alafu pili, natakiwa kusaidia shughuli zozote tunapokuwa tupo kazini.
Okay.
Hata kama ninapoona kuna kitu kinaruzi, natakiwa kusaidia, sio kwamba tu nistiki kwenye karia moja ya bodyguard. Inapoonekana kuna gap naweza kusaidia, nasaidia.
Unasaidia. Okay. Kwa hiyo ni kama ni mtu yani uko pale kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye amekuajiri kwa namna moja ama nyingine ya uwezo wako hapo, pamoja na kumlinda.
Yeah. Japokuwa cha msingi au kikubwa zaidi ni hicho cha kuhakikisha yuko salama katika mazingira yote tunapokuwa tuko wote.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano kuna show Zuchu alifanya, sikumbuki wapi, but alifanya akatupiwa, I think kama sio makopo ni kiatu.
Mbeya.
Situations kama zile najua zinatokea nyingi, Mbeya, yes, kwa Mbeya. Situation kama zile zinakuwa ni nyingi sana kwa wasanii, especially tunaona kwa kienda mikoani zinawakuta hizo situation. Na Zuchu inakuta mara kazomewa, mara sijui. Yani sababu zinakuwa ni nini, lakini pia nyinyi kama mabodyguards huwa mnaichukuliaje ile situation, lakini pia mnafanyaga nini kuepusha ile situation?
Ikishatokea mazingira kama yale, cha kwanza unataka muondoshe bosi wako pale, atoke. Na kuhusu kwa nini inatokea, ujue bwana, unapokuwa unafanya kazi kwenye watu wengi, kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Na mawazo yake.
Kwa hiyo kuanza kusema huyu kwa nini karusha juu, huwezi kujua, labda alirusha, kuna mtu alikuwa akamzuia mbele
Alikuwa anamlenga mtu mwingine.
ya au hajafurahishwa na kile kinachoendelea pale juu. Kwa hiyo huwezi kujua kila mtu alikuwa na wazo lipi.
Yeah.
Lakini sisi kwa mfano ikishatokea situation kama ile, unamtoa tu bosi wako pale chini, kama watarudia tena kuconfirm arudi stejini, basi kama itashindikana ndo anaondoka.
Anaondoka. Na huwa una train labda watu ambao wanataka kuja kujifunza.
Hapana, ila kuna muda tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo unakuta watu ni wengi, Mimi kama mimi siwezi kumudu kuenda watu 200 500 nikiwa peke yangu.
Wanaume. Yeah.
Kwa hiyo inabidi utafute bodyguard wengine ambao wewe unawajua kuja kukusaidia.
Kukusaidia. Kwa hiyo inakuwa pia unagawa ajira kwa watu wengine.
Yeah.
Kitu kizuri kabisa.
Kwa mfano show ya juzi ya uwanjani nisingeweza kufanya peke yangu, watu walikuwa ni wengi.
Yeah, walikuwa wengi sana.
Alafu
Kwenye timu ya Zuchu uko wewe mwenyewe kwanza.
bodyguard, yeah, niko peke yangu.
Eh. Kwa hiyo kama akihitaji bodyguard wengine 10, 15, wewe ndo unaenda ku recruit, yani kuwachukua labda sasa.
Yeah, kuwatafuta. Yeah.
Haijawahi kuwa kwamba ni kazi nzito, yani huwezi kuifanya mwenyewe bila hujawahi kuongea labda na bosi kaambia unahitaji mtu mwingine wa ziada?
Huwa ni lazima nimshirikishe kwamba kwa mazingira tunaenda kufanya kazi leo, tutafute bodyguard watano na mimi nitakuwa wa sita, tutafute bodyguard 9 na mimi nitakuwa wa 10.
Unakuwa unaangalia mazingira ambayo unaenda.
Yeah, naangalia na mazingira ambayo tunaenda.
Okay, sawa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu umekaa sana naye karibu na Zuchu, nadhani unafahamu baadhi ya vitu vingi kwake, kutoka kwake. Zuchu huwa akiwa kazini, let's say, huwa anapendelea kula chakula gani, yani kutokana na kazi zake?
Yule pia anafanya mazoezi. Yule pia bosi wangu mimi pia huwa anafanya mazoezi. Ana maintain mwili wake.
Okay.
Lakini sasa kwenye inapokuja swala la kula, ukitaka umletee majaribu ya mazoezi yake, wewe mwekee chips yai na wali maharage.
Ndo chakula ambacho anakipendelea.
Ndio chakula chake pendwa hicho.
Okay. Ningependa kujua, wewe umetuambia tayari umeshafanya kazi na Diamond, ushawahi kufanya kazi na Diamond na ukahamishwa kupelekwa kwa Zuchu.
Ndio.
Unahisi ni sababu gani ambazo zilifanya ukahamishwa? Aidha ni kuaminika, kwa sababu yule ni msanii alikuwa ndo anasainiwa. Kwa hiyo kupewa msanii mpya ambaye hajui taratibu mbalimbali, pia inawezekana ni imani ya mtu kwako. Ilikuwa sababu gani kubwa ambayo ilifanya ukahamishwa? Lakini swali la pili kwa nyongezea hapo, kuna tofauti gani ya kufanya kazi na Diamond Platnumz na Zuchu, yani msanii wa kike na msanii wa kiume?
Mimi mwanzo nilikwambia mimi nilikuwa nafanya kazi chini ya Onesmo muda mrefu, nadhani kwa 2019 kurudi nyuma.
Naosha mchele.
Alivyokuja kutambulishwa msanii, ndio mimi Onesmo akaniambia inabidi wewe ufanyeje, uhamie kule. Ila mwanzo nilikuwa nafanya kazi na Onesmo na nilikuwa nafanya kazi na Diamond nikiwa kama msaidizi wa Onesmo. Kama mimi ambavyo saizi naweza kumwambia bosi nataka leo tutafute mabodyguard watano au tutafute mabodyguard 6. Kwa hapo awali nilikuwa nafanya kazi chini ya Onesmo.
Okay, na tofauti ya kufanya kazi na wale wasanii wote wawili au kufanya kazi chini ya wasanii wote wawili? Utofauti yani yeah.
Utofauti wa kule nilikuwa nafanya kazi kama msaidizi wa mtu, huku nafanya kazi kama chief security.
Okay.
Sijui kama umeelewa vizuri hapo.
Yeah.
Yeah.
Majukumu ya kule na ya huku yalikuwa ni tofauti.
Tofauti. Majukumu ya huku yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ya kule, kwa sababu kule kuna mtu tayari alikuwa amenitangulia.
Ya kule. Okay. Aha, tukiendelea kupiga stori mbili tatu.
Ndio.
Ulituambia sababu za wewe kutoka kwa kufanya kazi kwa Diamond, chini ya Onesmo kwa Diamond ukaenda kwa Zuchu, lakini hujatuambia tofauti ya kufanya kazi na mwanamuziki wa kike na mwanamuziki wa kiume, kwa sababu ulibahatika kufanya nao wote wawili. Tungependa kujua tofauti hata mbili tatu.
Kwa mfano ukishazoea kufanya kazi na mwanaume ukaja ukafanya kazi na mwanamke kuna utofauti, kwa sababu ukifanya kazi na mwanamke kuna vitu vina kulimit.
Kwa mfano.
Kwa mfano kuna shughuli mnaweza mkaenda, wewe kama bodyguard huruhusiwi kuingia ndani, hususan shughuli za wanawake. Unaenda, lakini ukifika mlangoni pale wewe inabidi umsubiri aingie afanye kazi, afa atatoka, mtafanyaje?
Amalize. Mtaondoka.
Mtaondoka.
Sasa mnakuwa mnahakikisha usalama gani pale, kwa sababu ukiishia nje ya ukumbi Anything, kitu chochote kinaweza kutokea ndani ya ukumbi. Mnahakikisha usalama gani ya hivyo?
Huwa tuna confirm before kumruhusu aingie kule ndani. Huwa ni lazima wale wahusika wa ile shughuli ni lazima wahakikishe na mawasiliano mazuri kwamba mimi sitaingia ndani kwa sababu shughuli yenu hainiruhusu mimi kufanyaje kuingia ndani. Je, usalama wa bosi wangu utakuwa upoje ambapo tayari atakuwa yuko mikononi mwako? Wanakuhakikishia usalama wake, basi unamruhusu anaingia.
Okay, tofauti nyingine ukiachana tu na mazingira, labda kama kuna issue za kike ambazo huwezi kuingia kama mwanaume.
Kwa mfano kusafiri, unaweza kuwa mnasafiri, ukiwa unafanya kazi na mwanaume una uwezo kuingia hata chooni kwanza, kuangalia kule chooni kuna nani, lakini akiwa ni mwanamke huwezi kuingia.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima utasogea mpaka pale mlango wa kike huu hapa, wewe unabaki nyuma kidogo. Kwa hiyo kilichoko kule ndani huwezi kwenda, unakuwa hujui.
Unakuwa ujue. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hiyo sasa.
Inakuwa ni changamoto tena hiyo.
Na pia wanasema kwamba bodyguard huwa wanakuwa hawana ule uhusiano wa karibu sana na wasanii wao, let's say kama kuwa na mawasiliano yao, labda kuwauliza baadhi ya vitu ambavyo ni necessary. Wanakuwa tu wanakutana, labda wanapigiwa tu simu, labda njoo sehemu fulani, labda na manager hivi na hivi na hivi, na kwa maelekezo labda tuseme na manager. Kwa upande wako umefanya kazi na Zuchu, msanii ambaye ni mkubwa kwa Tanzania. Hiyo scenario unaielezeaje? Kwako ilikukuta, unayo au wewe ni tofauti kidogo?
Hapana, mimi kwangu ni tofauti. Bosi anaweza kukupigia muda wote, mradi tu kwamba saizi nahitaji kutoka, hata iwe saa 7, yani muda wote anaojisikia kutoka ananipigia simu. Na kuna kazi zingine tunaenda hata meneja anakuwa hajaona au anakuwa hajui, kwa sababu bosi anakupigia simu moja kwa moja.
Moja kwa moja, okay. Kwa inakuwa yani wewe hujawahi kupitia hiyo scenario.
Bado.
Na kwa upande wa maisha yake binafsi, yeye ni msanii lakini ni mtu. Ukiachana na kuperform, labda tuseme kuna ile labda msanii ambaye wanakesha most of the time, labda wakuwa studio, labda au wanakuwa tu wako wanafanya tu mambo yao tu, ni mtu labda wa kukesha. Kwako wewe hapo inaku affect kazini kwako labda, au wewe tu kama kazi ni kazi? Yani kama akikwambia twende leo, labda let's say leo tunaenda kesha studio, unaendaga naye, au wewe ni when it comes to kumprotect kwenye events zile kubwa au kwenye show kubwa?
Kwenye kazi yetu, cha kwanza kukesha ni sehemu ya kazi.
Okay.
Nitakutolea mfano, sisi tulikuwa tuko Mwanza. Tulikuwa tuko Mwanza tumefanya show mpaka saa 9 usiku.
Usiku.
Tukatoka saa 9 tukaja tukafikia Superdome. Tukafanya nini ile, nadhani ilikuwa ni press ya Yanga. Tukatoka hapo Jumatatu, Jumanne tukasafiri tukaenda Kigoma. Tumetoka Kigoma hatujaenda nyumbani. Tukanyosha moja kwa moja studio. Tumetoka studio saa 8 usiku tukanyosha Mabibo kwa ajili ya kwenda kuangalia zile seti za Yanga Day.
Okay.
Tumetoka Mabibo saa 11, hatukwenda nyumbani. Tukaja Mikocheni hapa, kuna uwanja wa sijui wa GSM ule ya, tukaja kwenye ule uwanja, kulikuwa kuna dancers wengi sana pale, nadhani kulikuwa ni 200 na walikuwa wanafanya mazoezi. Tumeondoka pale asubuhi saa 8 tena mchana tunatakiwa tukutane. Kumbuka hapo tuna siku ngapi? Kama siku 4 hatujalala.
Ya 4 hivi.
Tukakutana tena mazoezini. Tumetoka mazoezini tukarudi tena, kuna setup walikuwa wanazifanya studio kwa Zombi. Ikabidi turudi tena Mabibo kukagua zile seti na ili zihamishwe kutoka Mabibo kuletwa wapi? Uwanjani. Tumetoka uwanja siku ya Yanga Day saa 3 asubuhi
Yaani mmekesha mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi saa 3 zile seti zote zimeingizwa uwanjani. Alafu tukaja tukatoka pale saa 3, saa 9 tena tunatakiwa tuwe uwanjani.
Ilishia kutoka umeanza kufanya kazi yako, ni muda gani mrefu haukupumzika vizuri? Yaani hujapumzika muda gani toka umeanza kufanya kazi na wasanii? Ni siku gani ulisema hii this is too much?
Kuna siku tulishoot nyimbo inaitwa Antena. Ile nyimbo tumeingia location saa 12 asubuhi. Tumetoka kesho yake saa 9 jioni.
Na shuti tu siku moja na nusu
Siku moja na nusu, yani ilikuwa ni saa 12 asubuhi.
ikaisha hiyo siku.
Ikaingia usiku, ukaisha, ikaingia asubuhi, jioni saa 10 hapa hapa Village kwenye background chini kule ndo tunamaliza.
Na ni kawaida hiyo ofisini kwako.
Ni kawaida.
Na hata mtu akija kuomba kazi huwa anapewa, anaelezewa yani scenario ya kazi.
Unapoenda kufanya kazi siku ofisini kwetu, usiende na limit ya muda. Kwamba mimi naingia kazini saa 9 nitatoka saa 12, hapana. Kazi ndio itaruhusu kwamba hapa tumalize au tutaendelea kesho. Lakini usiseme kwamba nitaingia kazini saa 10 au nitatoka saa 12, hapana.
Kwenye kazi yako huwa una limits gani? Yaani kuna vitu gani ambavyo hufanyi?
Yaani hapo sijakuelewa vizuri
Yaani sawa wewe ni bodyguard, sawa unalinda, sawa unafanya kazi nyingine. Kila kazi ina mipaka. Mipaka yako wewe ni ipi?
kuhusiana mimi na bosi wangu.
Wewe na bosi wako labda na uongozi ambao unaufanyia kazi.
Mimi sitakiwi kufanya kitu ambacho kwanza kiko nje na utaratibu wa ofisi.
Okay.
Yaani kitu ambacho nakifanya ni kwamba ni lazima bosi awe amelizia au timu nzima iwe imefanyaje, imelizia.
Nielezea.
Kwa hiyo siwezi kwenda kinyume na hapo.
Kinyume na hapo. Okay.
No.
Na kwa upande wa bodyguard ni ya ukiangalia toka umeanza kuifanya mpaka unaendelea kuifanya, unahisi ni kazi ambayo utaendelea kuifanya au kuna mahala unaweza utaacha labda ufanye kazi nyingine au unapanga kufanya kitu kingine?
Kazi yetu sisi haikuruhusu, haikukatazi kufanya kazi na kufanya vitu vingine. Yaani kwamba kwa sababu tunafanya bodyguard nisifanye kitu? Hapana. Kikubwa tu hutoki kwenye reli ya kazi.
Okay.
Yeah.
Na umeanza kufanya kazi na Zuchu kabla hajaolewa.
Ndio.
Sasa hivi ameolewa. Tunataka kumjua tofauti ya Zuhura na Mrs. Nasibu. Yaani toka kabla alivyolewa ni vitu gani vimebadilika kwa sababu ameolewa?
Nadhani hapana, kwa sababu yule dada ni kwanza ni ana swali. Swala tano, unaona tunasafiri kila begi unaliona pale inakuwa na mswala ule wa kuswalia. Kuna muda hata airport ataandika pale anaswali.
Okay.
Ni tofauti na mtu ambavyo unajaji sijui, no, yule ni swala tano. Anaswali kweli kweli.
Yaani akiachana na maisha yake ya ustar ni mtu ambaye anajua dini sana.
Ya muziki ni swala tano sana.
Okay.
Ndio maana ambaye anatembea na mswala ule.
Okay.
Huwezi kusafiri kwenye begi lako ukakosa mswala ule wa kuswalia.
Kwa hiyo yani hajawahi yani hajabadilika from alivyokuwa mpaka sasa, yuko vile tu vile vile. Swali la mwisho kabisa, unapewa nafasi hapo muongelee Zuchu. Sisi tunamjua tu Zuchu superstar, Zuchu msanii. Ukipewa nafasi muongelee kwetu sisi kwa vitu ambavyo hatuvifahamu, utatuambia nini?
Kikubwa na hofu ya Mungu. Kwa sababu hebu imagine unafanya kazi na bosi, roho inamuuma kwamba mimi nawalipa lakini kazi mnaofanya ni kubwa sana. Yaani mwenyewe anatamani kuwalipa zaidi, lakini kulingana tu na jinsi maisha yanavyoenda, mtu hawezi kulipa milioni 100 akawalipa nyinyi milioni 90, sio sawa.
Zaidi.
Ya. Ila ana hofu ya Mungu, anatamani kipato anachotulipa sisi atulipe zaidi. Na kauli yake moja naipenda, tuombe Mungu tupate kazi zaidi ili maisha fanyeje yabadilike.
Kwa kweli. Mambo labda nani, kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kusema, kwa sababu pia nimesikia una kampuni yako ambayo pia ni ya ulinzi.
Mimi na mabodyguard,
Una watu wako ambao wanafanya bodyguard kama wanavyofanya wewe. Mtu anakupataje? Kwa mfano akitaka bodyguard anakupataje kupitia namba zako za simu au Instagram zako, au kama una neno ambalo la kuwaambia Watanzania unaweza kuwaambia.
mimi napatikana. Nikisema napatikana, unaweza kunitafuta mtandaoni, hata ukienda ofisini pale Wasafi ni watu wengi wananijua.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana kunifikia.
Instagram zako ni handle zako?
Mimi Instagram yangu naitwa Awazi Shabani.
Awazi Shabani.
Ya, bila space.
Okay.
Ya.
Hiyo ni jina lako ambalo unatumia kote. Kwa mtu akitaka kukupata.
Ya, ni jina langu kabisa. Hata kwenye passport yangu ndo jina langu hilo.
Okay, sawa.
Yeah.
Swali la mwisho kabisa kabisa kabisa. Wewe ni bodyguard wa msanii wa kike na sijajua kama ndio your favorite artist, lakini tungependa kwanza, nataka kujua ni favorite artist wako wa kike au na favorite wengine?
Sana.
Okay, nataka kujua nyimbo yake pendwa, hata kama ni mbili, lakini nyimbo yake pendwa ambayo unaipenda sana, unapenda kusikiliza most of time.
Ziko nyimbo mbili. Moja ni Samehe, nyingine Siji.
Okay. Sawa.
Mimi
Ametoa nyimbo ya zamani na recent
nishaje kusikiliza Nisamehe kutoka Same mpaka Bagamoyo.
nyimbo moja. Nyimbo ni nzuri lakini.
Tulikuwa tumetoka kushuti, sijui inaitwaje ile nyimbo.
Yeah.
Kuna nyimbo tulikuwa tumeshuti kutoka Arusha, ila mimi nikawa naipenda sana Nisamehe.
Nisamehe.
Kwa hiyo nilisikiliza muda mrefu sana, kwa sababu mimi tulikuwa na Costa, mimi ndo nilikuwa nimekaa mbele pale.
Na kwa uko na play wewe.
Nilikuwa naiplay mara nyingi, kumbe ikafikia hatua watu wengine wewe na ungebadilisha nyimbo.
Wakasema. Okay.